J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani.
Naam, karibu sana mwanamichezo mwenzangu kwenye kipindi bora kabisa cha Sports Info kwenda kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo. Mimi naitwa Clinton F. Maki Bodensa, Bo Machine Ball Computer, niko hapa kuweza kuzungumza michezo. Leo ni Mei 10, 2024. Tunakutana na michezo kuweza kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo. Tunapewa nguvu kubwa sana na General Mtita Unisex Saluni, hani mabingwa wa kuweza kuwapendezesha Watanzania wote ambao wanaishi katika maeneo ya jiji ya Dar es Salaam. Hapo baadaye nitakupa vyema zaidi habari zao. Kama ambavyo tunafahamu, siku ya jana tuliweza kushuhudia Mzizima Dabi kati ya Azam Football Club akiweza kumkaribisha Simba Sports Club, na matokeo dakika 90 zimeweza kutamatika kwa mnyama akiweza kuunguruma vikali katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa tutazame kwenye mitandao ya kijamii, wadau wa soka, wachambuzi wametoa tathmini gani, maoni yao yakoje kutokana na mchezo wa jana. Tukitazama kwenye ukurasa wa Instagram wa mchambuzi wa soka Jemedari Saidi kutoka EFM na TVE ameweza kuandika maoni yake kuhusiana na waamuzi ambao wamechezesha mchezo wa jana. Akaweza kuposti picha za waamuzi na akaweza kuandika "No offside, clear goal for Azam FC not given", yani kwamba hakuna offside na goli halali kwa upande wa Azam hawakupewa. Mwamuzi msaidizi namba 1 kutoka Sudan, Mohamed Ibrahim Abdallah ni mmoja kati ya waamuzi kutoka nchini Sudani ambao wapo nchini hapa Tanzania kwa makubaliano maalum kati ya TFF na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania na shirikisho la mpira wa miguu nchini Sudani kwa makubaliano ya pande zote kuchezesha soka hapa nchini ili kubakiza viwango vyao kutokana na level ya juu na wao kutokana na machafuko ya kisiasa. Kama ambavyo tunafahamu, Al Hilal tayari walishakwisha kubaliwa, lakini pia waamuzi pia nao tayari walishakwisha kukubaliwa kuweza kuchezesha. Mechi yake ya kwanza akichezesha ligi kuu baada ya kukaa muda mrefu bila kucheza, anakutana na Mzizima Dabi, anafanya makosa mawili makubwa ya sheria nambari 11, yani ni offside, moja kati ya sheria ngumu sana kwenye soka ambayo inaamuliwa na waamuzi wasaidizi pekee. Bao la Nado halikuwa ni offside kwa kuwa Nado alikuwa nyuma ya mpira wakati Fontes anajaribu kuweza kufunga. Mpira uliporudi baada ya kugonga chuma ilikuwa halali kwake kuweza kufunga kwa kuwa alikuwa onside wakati mpira unaelekea golini na kugonga chuma kisha kurudi. Unapaswa kuwa mbele ya vitu viwili ili uhesabiwe kuwa ni offside. Kwanza mpira wenyewe, na pili mlinzi wa pili wa mwisho, the ball itself, second last defender. Tukio la pili ni ile offside ya Edwin Charles Balua ambayo Simba Sports Club alinyimwa na huenda wangefaidika nayo, nalo halikuwa ni offside vile vile, lakini mwamuzi akaamua kuwa ni offside. Binafsi najipa muda nikiamini ubora unakuja na kucheza. Mohamed na wenzie hawajacheza muda mrefu zaidi, nadhani wamepoteza tachi ya mchezo na ni kama wanaanza tena baada ya mizunguko kadhaa ya michezo ya ligi. Nitakuja kama nilivyo, kama yaliyomo yamo au chungutwa. Ameweza kuandika hivyo Jemedari Saidi. Lakini pia anasema nimesikia sehemu watu wakichambua bao la tatu la Simba ilipaswa kuwa ni offside kwa kuwa mpira uligonga nguzo ukarudi, lakini kama golikipa angeucheza isingekuwa offside. Hapana, hata kama uligonga nguzo, mwamba au kipa kucheza, kama mfungaji angekuwa kwenye nafasi ya kuweza kuotea, hiyo ni offside. Lakini kinachoangaliwa ni wakati Fred Kouablan anaopiga mpira, Duchu alikuwa kwenye nafasi ya kuotea au hapana? Kama hakuwa offside, basi hata kipa angeucheza Ugonge mwamba inabaki kuwa bao kama alivyokuwa ni offside. Hata kipa angecheza inabaki kuwa ni offside tu. Haya ndiyo maoni ya Jemedari Saidi, mchambuzi wa soka kutoka EFM na TVE, kwa kuweza kuandika tathmini yake juu ya waamuzi ambao wamechezesha mchezo wa jana wa Mzizima Dabi. Kwako mwanamichezo wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja ya burudani na michezo, kwa namna ambavyo umetazama na kuweza kusikia maoni ya Jemedari Saidi, na wewe una maoni gani juu ya waamuzi kwa namna ambavyo wamechezesha katika mchezo wa jana, na kitu gani ambacho kiboresho zaidi, kwa sababu katika michezo ya hivi karibuni tumeshuhudia malalamiko mengi sana ya wadau wa soka kuhusiana na waamuzi. Kwa fursa ni kwako kuweza kutoa credit kwa waamuzi wa jana, unawapa asilimia ngapi kwa namna ambavyo wamejaribu kuweza kutafsiri sheria ya 17 za mpira wa miguu? Drop your comment, itakuwa ni vyema zaidi. Nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na kampuni ya J&R Mtita Unisex Salon. Yaani mabingwa kuweza kuwapendezesha Watanzania wote ambao wanaishi katika maeneo tofauti tofauti hapa jijini Dar es Salaam. Ofisi zinapatikana maeneo ya Buguruni Rozana mkabala na kota ya polisi, lakini pia Temeke Sudani mkabala na Giraffe Hotel kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Katika upande wa Kigamboni wanapatikana maeneo ya Mikwambe Mali Asili, ambapo niko hivi sasa na unguruma kupitia microphone za J&R Mtita TV. Lakini pia wanapatikana Kibada mkabala na shule ya msingi Kibada, lakini chimbo jipya hivi sasa ni Big Shangwe. Ofa zinazidi kuweza kuendelea. Kunyoa mtindo wowote wa kisasa saluni ya kiume ni nguvu ya shilingi 2000 tu, lakini kuosha ni bure kabisa. Lakini kwa upande wa saluni ya kike unakwenda kuweza kufanyiwa huduma ya simple makeup kwa shilingi 5000, kuosha na kuseti kwa shilingi 2000, lakini pia kubodrai nywele zako kwa shilingi 3000 za Kitanzania. Cha msingi, fika kwenye tawi lolote ile ambalo lipo karibu na wewe kuweza kupata huduma bora zaidi kwa bei nafuu sana. Endelea kuenjoy, endelea kutazama vipindi bora kupitia hapa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Enjoy. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila table ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.